Ebana, mambo vipi? Karibu katika Sauti ya Mtaa. Mimi naitwa Simon Robert na leo nazungumza na wanavyuo mbalimbali wakitueleza ni changamoto zipi ambazo wanazipitia kipindi wanafanya mitihani. Leo niko na mwanachuo mmoja. Ebana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwa majina unaitwa nani na utuelezee kidogo kwa ufupi changamoto ambazo mnazipitia kipindi cha mitihani?
Naitwa Daniel Pasco, mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa pili Mass Communication hapa Daltu Tumaini. Changamoto moja kubwa ni swala la ada. Unakuta mwanafunzi ndiyo ashajiandaa, amesoma, lakini kipindi cha mtihani kinapokaribia, labda niseme siku mbili au siku moja kabla mtihani, unakuta hajamaliza nini kulipia ada anayotakiwa alipie ili ama afanye mtihani. Mfano kama sasa hivi mwaka wa pili anatakiwa alipe milioni 1 takriban kama na 85,000 ndio afanye, lakini unakuta hajafikisha kile kiwango. Sasa changamoto yeye anayokutana nayo kama yeye na sio changamoto ya kifedha, ni kwamba anakosa kufanya mtihani na inambidi sasa baadaye akate tena nini rufaa kama ikiwezekana, au kuna utaratibu ambao anatakiwa ufuate yeye kwa ajili tena nini ya kuja kufanya mtihani. Kitu kikubwa ambacho kinatokea kwake, kwanza ule muda ameutumia nini kusoma, tena anakutana na ishu ya ada. Inaweza ikawa ni matatizo ya kifamilia, kwa sababu hatujui nini familia ya mtu mmoja mmoja inakuwa vipi. Lakini changamoto ambayo tena ndani ya hiyo changamoto ni kwamba unapoteza nani nafasi ya kufanya kile ambacho ulikuwa umejiandaa.
Umejiandaa kufanya. Haya, huyo alikuwa ni Daniel Sabiti, tumeweza kumsikia changamoto zake alizoziongea. Na sasa tunamwangazia mwanafunzi mwingine atuelezee changamoto ambazo
Kwa majina anaitwa Yuston Tz. Changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo sisi kama wanafunzi wa Mass Communication mwaka wa pili, changamoto kubwa ni kipindi cha mitihani, ni ile namba ya mtihani.
Ndio.
Namba ya mtihani inakuwa ni taabu. Unakuta mfano mtihani tunaanza leo, mtu umenipa ada labda wiki moja iliyopita, lakini namba yako mtihani unakuwa hujaipata bado. Kwa unakuta unaingia kwenye sehemu ya kudownload namba, unakuta bado namba haijatokea. Unakuta mtu una muda ambao ungejitumia kusoma ile kabla mtihani, unatumia muda wa kutafuta namba. Kwa hiyo kitu ambacho kinakuwa kimekutoa nje ya malengo yako, unapokuwa unasoma unakuwa unawaza namba, ndio unaanza mtihani utakuwaje. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni changamoto kubwa sana na kinawaathiri wanafunzi wengi sana kipindi cha mtihani.
Bana, hayo yalikuwa ni maoni ya wanafunzi mbalimbali ambao wametuelezea ni jinsi gani wanakutana na changamoto kipindi cha mitihani.